Let's go get 'em.
Oh, shit!
We may not make it out of this alive, buddy.
Eddie, the time has come.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunarudi tena katika ulimwengu wa MCU au ulimwengu wa Spider-Verse, na tunaenda kuvunja vunja hii trailer ya Venom 3 aka The Last Dance. Na nadhani sasa hii itakuwa ni movie ya tatu na vile vile itakuwa ni movie ya mwisho ya Venom katika ulimwengu wa Spider-Verse. Ila haimaanishi sasa kama tutashindwa kumuona Venom katika ulimwengu wetu. Yaani kuna uwezekano mkubwa tukaendelea kumuona Venom katika movie mbalimbali. Na kwa sisi ambao tumekulia katika miaka 2000 kupitia hizi movie tatu kuu za Spider-Man kupitia director mmoja anaitwa Sam Raimi, tunatamani sana kuona ule utata, ule ugomvi uliopo kati ya Spider-Man pamoja na Venom. Na kutaka kufahamu vizuri sasa ugomvi uliopo kati ya Spider-Man pamoja na Venom, basi bila shaka lazima ucheki ile movie ya Spider-Man 3 ambayo itoka mnamo mwaka 2007. Kwa hiyo sasa ingawa hii movie itakuwa ni last dance kwa ajili ya Venom, ila kiuhalisia huyu Venom tutaendelea kumuona sana aidha kupitia ulimwengu wa MCU au kupitia ulimwengu wa Sony Spider-Verse. Na kiuhalisia trailer yetu ilikuwa iko fresh, ila vile vile ilikuwa na maswali mengi sana kuliko majibu. Na swali kubwa zaidi ilikuwa ni kuhusu Mordo. Je, huyu Mordo ambaye tumemuona hapa ni Mordo ambaye anatoka katika ulimwengu wa MCU aka dunia namba 616, au ni Mordo ambaye anatoka katika ulimwengu wa Venom ambao ni dunia namba 688 kama tulivyoona katika movie ya Spider-Man Across the Spider-Verse? Na vitu gani hasa vya kutarajia katika trailer yetu? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe katika channel yetu changa ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na issue ya kwanza kabisa ya kuzungumzia ni kuhusu Mordo. Je, Mordo ambaye tunamuona hapa anatoka katika dunia gani? Je, ni dunia namba 616 ambayo ni dunia ya ulimwengu wa MCU, au ni dunia ya ulimwengu wa Venom ambayo ni dunia namba 688? Tuanze na hii theory ya kwanza, kama Mordo ambaye tunamuona hapa atakuwa anatoka katika dunia namba 616 ambayo ndio dunia ya ulimwengu wa MCU. Na kwa wale washikaji ambao wamecheki movie ya kwanza kabisa Doctor Strange ya kwanza ambayo toka mwaka 2016, tunafahamu kitu kimoja kuwa Mordo baadaye kabisa alikwenda kinyume na matakwa ya Doctor Strange na aliamua kwanza kuua watu wote ambao walikuwa na nguvu hizi kutoka ulimwengu mwingine. So kuna uwezekano mkubwa sasa Mordo katika mishemishe zake hizi za kuanza kuwinda watu ambao wana nguvu za ziada, ikafikia hatua kama kujiunga na hili jeshi au taasisi la Foundation na kuanza kusaka watu wote ambao walikuwa na nguvu hizi za symbiote. Ila hii yote ni theory, hatuna uhakika kama kweli Mordo huyu ambaye tunamuona hapa anatoka katika dunia namba 616. Na theory ya pili ni kwamba huyu Mordo ambaye tunamuona hapa atakuwa anatoka katika ulimwengu wa Venom aka ulimwengu wa dunia namba 688. Na sababu kubwa kabisa ambayo tunaamini kuwa Mordo anatoka katika ulimwengu wa Venom na dunia namba 688 ni scene ambayo tunaiona hapa wakati Mordo akiamua kuikwapua hichi kipande kidogo cha symbiote. Kumbuka sana scene ambayo inafanana sana na ile scene ambayo tumeiona wakati Venom aka Eddie aliponyakuliwa sasa kutoka ulimwengu wa Venom dunia namba 688 na kuingia moja kwa moja katika ulimwengu wa MCU dunia namba 616. Ila baadaye sasa baada ya Doctor Strange kurekebisha issue zote za Spider-Man, tukaona tena sasa huyu Eddie aka Venom anakwapuliwa tena kutoka ulimwengu wa dunia namba 616 aka ulimwengu wa MCU na kurudi tena katika ulimwengu wake ambao ni dunia namba 288. Na hapa sasa kuna utofauti mmoja kuwa huyu bartender ambaye tunamuona hapa katika dunia namba 616 nywele zake alikuwa amezibana nyuma, ila bartender wa sasa hivi ambaye tunamuona hapa nywele zake alikuwa ameziachia. Kwa inavyoonekana sasa huyu bartender ambaye nywele zake ameziachia, ulimwengu wake utakuwa ni ulimwengu wa dunia namba 288 ambao ndio dunia sasa ya ulimwengu wa Venom aka ulimwengu wa Sony Spider-Verse. Na vile vile inavyoonekana hapa Eddie au Venom alikuwa pande za Mexico, na tunaona hapa anakutana na watu mbalimbali, na bila shaka mabandido ambao tunaona hapa watakuwa ni watu wa cartel. Na washikaji ambao wanafuatilia vizuri maisha ya Mexico, tunafahamu vizuri kwamba kuna makateli ambao kazi yao kubwa ni kuuza madawa ya kulevya. Na vile vile pia scene ilikuwa na comedy mbalimbali, na kwa washikaji wote ambao wamefuatilia Venom ya kwanza pamoja na Venom ya pili, hii comedy au dark comedy au comedy fulani ambayo ni nyeusi ni kachumbari muhimu sana katika ulimwengu wa Venom.
Na hapa ndo tunakutana sasa na huyu Mordo kutoka dunia namba 688 ambao ndo ulimwengu sasa wa Venom wetu huyu katika ulimwengu wa Sony Spider-Verse. Na inavyoonekana sasa alikuwa akifanya kazi katika taasisi fulani ambayo taasisi ni taasisi fulani ya research ambayo ni taasisi ya utafiti na vile vile pia ni taasisi ya kijeshi ambayo kazi yake kubwa sasa ni kuinda hizi symbiotes. Yaani kwa kifupi ilikuwa ni kwamba ilikuwa ni taasisi ambayo kazi yake kubwa ilikuwa ni kulinda dunia dhidi ya viumbe hivi vinavyoitwa symbiote kutoka dunia nyingine. Na tunaona hapa sasa kazi kubwa kabisa ya Mordo wetu ambaye kiuhalisia hatujui jina lake halisi ilikuwa ni kumtafuta Eddie pamoja na Venom, na inavyoonekana walikuwa wamemuona kupitia video hizi za CCTV. Na kwa upande mwingine pia inavyoonekana hii taasisi walikuwa wamemteka detective mmoja hivi alikuwa anaitwa Patrick Mulligan ambaye tulimuona vizuri katika movie Venom ya pili. Na inavyoonekana sasa huyu detective Patrick Mulligan alikuwa ameingiliwa na aina moja ya symbiote inaitwa Toxin, na hii symbiote Toxin ilikuwa imewaonya sasa kuwa kuna masymbiote wengine ambao kutoka nje ya dunia wanavamia hii dunia. Ila hatujui sasa mpango wao mkubwa kabisa wa symbiote ilikuwa ni nini. Je, walikuwa wamekuja pale kwa ajili ya kumwinda na kumuua Venom? Ila kuna tetesi sasa ni kwamba hawa symbiote kutoka nje dunia walikuwa wameingia katika dunia yetu hii au dunia namba 688 ambayo ndio dunia ya Venom kwa ajili ya kumwinda Spider-Man, na ni kipindi ambacho Spider-Man wetu katika ulimwengu alikuwa ni mtoto mdogo. Kwa in short, wa masymbiote walikuwa wameingia hapa kwa ajili ya kumwinda Peter Parker mdogo. Ila kiuhalisia sasa hizi zote ni theory, hatujui story yetu itaelekea upande gani. Je, wamekuja hapa kwa ajili ya kumwinda tu Venom au maybe Venom alitoroka katika sayari yao na kuingia katika dunia yetu hii kwa ajili ya kujilinda au kujificha na matukio ambayo yaliyopiga katika dunia iliyotoka? Na majibu ya maswali itabidi tuyasubiri movie yetu ikitoka hapo Oktoba mwaka huu, mwaka 2024. Na kwa upande mwingine pia tunakutana na Mrs. Chen. Mrs. Chen sio mpya huyu, tumemuona katika movie zilizopita za Venom na vile vile tumemuona katika movie ya Spider-Man Across the Spider-Verse. Na kwa upande mwingine pia ndo tunakutana na Dr. Carnage. Dr. Carnage sasa pia huyu sio mgeni. Naona kwa washikaji ambao wanafuatilia vizuri ulimwengu wa movie za Spider-Man, Dr. Carnage alikuwa ni Lizard aka Mjusi. Ile inavyoonekana sasa Dr. Carnage ambaye tunamuona hapa ni version nyingine ya Mjusi. Kwa hiyo hatujui katika movie yetu hii ya Venom The Last Dance huyu jamaa atakuwa ni Mjusi au atakuwa mtu mwingine. Na vile vile inavyoonekana sasa, ili waweze kupambana na ili jeshi la masymbiote kutoka dunia nyingine, inabidi Eddie pamoja na Venom na vile vile na Mordo pamoja na Toxin waungane nguvu kwa ajili ya kupambana na haya masymbiote. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, hii Last Dance inamaanisha kweli ni movie ya mwisho wa Venom au kuna uwezekano mkubwa Eddie akafariki dunia katika hii movie yetu? Kwa sababu kuna maneno ambayo tumeyaona hapa kati ya maongezi ya Eddie pamoja na Venom ambayo kidogo ni ya kutatanisha yani. Kwa kuna uwezekano mkubwa ni kuna kitu kikubwa ambacho kitatokea kati ya Eddie pamoja na Venom. Either Eddie atafariki dunia au kuna uwezekano mkubwa Venom pamoja na Eddie wakatengana, yani Venom akawa peke yake na vile vile Eddie akawa peke yake.
We may not make it out of this alive, buddy.
Eddie, the time has come.
Na kuna tetesi kwamba kuna uwezekano mkubwa Venom akaama kutoka ulimwengu wa Spider-Verse namba dunia namba 288 na kuhamia moja kwa moja katika ulimwengu wa MCU, na vile vile tukaona Spider-Man pamoja na Venom wakawa kitu kimoja, na inawezekana hii ndio ikawa plot ya movie ya Spider-Man number 4 kutoka ulimwengu wa MCU. Yani misheni kubwa kabisa ya Venom ikawa ni mission ya kumprotect Peter Parker aka Spider-Man, na inasemekana kwamba ile movie ya Madame Web ilikuwa ni story fulani hivi ambayo ilikuwa inamuhusu Peter Parker akiwa mdogo, na kwa nini Madame Web pamoja na Spider-Man watatu hawa kazi yao kubwa ilikuwa ni kumprotect Peter Parker. Ila story ilibadilishwa sasa ikawa Madame Web kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwa protect au Spider-Man watatu. Na kwa hii kesi ninavyosema Spider-Man namaanisha Spider-Woman. Ila hizi zote ni theory pamoja na tesi mbalimbali, ila kusubiri ukweli kabisa wa movie yetu itahusu nini itabidi tusubiri hadi mwezi wa 10. Na baadaye kuna scene hapa tuliona huyu symbiote anaitwa Venom aliamua kumvaa farasi, na ufarasi alibadilika akawa na mfumo fulani au mfano fulani hivi ambao tumeuona kupitia movie ya kibabe inaitwa Clash of the Titan, ambao farasi alibadilika na kuwa mfano fulani hivi wa farasi katika ulimwengu wa fantasy au katika Greek mythology anaitwa Black Pegasus.
So kwa ujumla ni trailer ilikuwa iko vizuri, ilikuwa na vitu vingi, ila kwa ubaya zaidi ilikuwa na maswali mengi kuliko majibu, na kuhusu ya majibu itabidi tusubiri mwezi wa 10 au baadaye kabisa kabla ya mwezi wa 10 katika trailer kadhaa zilizofuata kabla ya movie yetu kutoka. Na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa Vibanda Umiza, stay tuned.